Naitwa Mohamed Malak, mimi naishi BB1. Mimi mtu kuishi hapa. Watu wa BB1 vile mnaona, wale watu wanaishi BB1 ni watu wengi sana. Leo hii watu wanasimama hapa peke yake ndio wanaishi BB1. Watu wengine wote tangu hawa walikuja tarehe 30 mwezi ulipita mpaka wa leo wako 33 days hapa. Watu ni hawa tu, wengine wamehama. Wale watu wanaishi BB1 saa hii ni hii peke yake, wengine wote wamehama pamoja watoto yao. Shule imefungwa, shule yetu hakuna watoto ya kusoma, shamba yetu imefungwa na watu ya Jubbaland Malaysia. Kitu ya kwanza mimi nataka kusema, wakati Gachagua aliongea, aliongea ukweli. Bana Rais, sikiza sisi vizuri sana. Gachagua alisema ukweli. Watu ya Jubbaland Malaysia wako Mandera, wako BB1, watu wamekufa kweli yake. Gavana yetu juzi aliongea ukweli, pamoja MCA yetu Faisal walisema ukweli. County Commissioner aliongea akasema ni uongo yao, uongo yake. Watu wako hapa, County Commissioner anasema uongo,
Atolewe hata.
anafaa kuenda nyumbani, anafaa kufutwa kazi. Hata alikuwa inatakikana alinde wananchi, sio alinde wajambazi. Hiyo jamaa aliongea uongo. Wako hapa kwa shamba yetu, wanafanya training hapa, watoto wetu hawasomi, sisi hatulali usiku na mchana, tunaogopa. So what I want to tell the president of this country,
Amusu ready? Shida warka lahara.
if you want from us to vote for you 2027, flush these people from here, from our country. Flush them away today. If you don't do, you will going to be one-term president like Donald Trump.
Yes.
I'm telling you the fact. You're going to be one-term president. If you don't flush them from here, we shall going to fight, and we shall going to take stones and throw them to stones inside our farms. Let us die. Wacha tukufe.
Haki yetu.
Tunatafuta haki yetu. Sisi hatudhulumi mtu yoyote. Mashamba yetu tumeshindwa kuingia. Hawa ndio wanatoa watu kutoka mashamba, wanamwambia endeni nyumbani. Sasa wewe tutalima namna gani shamba yetu? Tumeongea ya kutosha, tumesema kila kitu. Serikali hataki kusikia watu ya BB1, watu ya Mandera County. Tunataka kumwambia all leaders of Mandera County, all leaders, kama hamuongei tutaongea, tutaongea, tutaongea na tutasema ukweli.
Watu ambao wameumiza jina za, I mean, wamemaliza, yani wamemalizana huko nchi yao, wamefuruga, wamekuja hapa. Sisi hatuna vita, sisi hatuna silaha ya kujilinda, maisha yetu iko hatarini. Sisi hapa mahali sisi tunaishi, kuna banda lingine, banda ya kusini kuna serikali, I mean, kuna askari yetu iko hapo. Banda ya magharibi iko Ethiopia. Banda ya kaskazini iko banda ya serikali ya Somalia. Banda ya huko ya chini ya banda ya yani northern side kuna Jubbaland. Hapo wanaishi hapa fahamu zetu. Tulienda kila mahali, tuliongea ya kutosha. Tumeenda kwa serikali, tumeenda kwa county, tumeenda kwa DC, county commissioner, ametuambia hawa watatolewa. Hawakutoa. Juzi alisema hawako, wako ndani na wako kwa shamba yetu. Unajua kitu kingine lazima mtu ajue ya kwamba kama hakuna amani, hakuna shule, hakuna madarasa, watoto wetu hawako kwa madarasa, hawako kwa duksi. Mwezi mbili tuliyopita watoto wetu hawajasoma, wengi wetu wameenda IDP. Sasa watoto wako kwa mkono yetu, shamba yetu imekauka, wajamaa wanaishi hapa kwa shamba yetu. Tunauliza, kwani sisi watu si hapana wenyeji wa Kenya?
Are we not Kenyan? Unaona? Hakuna constitutional right. Kuna constitutional ya right hapa. Sisi tunaambia hao watu wahame. Wasipohama sisi tunaumia. Sisi hata tunaweza enda huko, hatuwezi kupigana na hao watu ambao wako na mabunduki, wako wamejihami. Serikali ndio iko na hiyo jukumu. Wakati juzi tuliambia county commissioner ya kwamba hao watoa, amesema hawako, wako na wanaishi hapa. Tunashinda kunyunyiza maji zetu, I mean pale kwa shamba zetu zimekauka. Yani injini inafungwa saa 10 usiku, tulikuwa tunanyunyiza mashamba, mashamba zimekauka, usalama wetu iko hatarini. Sisi tunataka hawa watu waondolewe iwezekanavyo. Tutaongea na namna gani? Mtu ambao wako wamejihami ako na bunduki, naweza ongea na namna gani? Juzi ulama wamekuja wameambia tafadhali toka, wameletewa risasi, wako na nguvu yao. Kama wameharibu nchi zao, hawezi nje haribu nchi. Sisi hatuna interest ya Somalia. Unaona, hawa hata kama ni wanajua lugha zetu, hawa hatujui mahali sasa, hawezi kuishi hapa. Unaona, mimi hapa kwangu kila usiku nahama, watoto wangu wameenda nje, wameenda wametoroka, watoto sasa hawana wa kukula, hawasomi. Kwani sisi hapana watu wa Kenya? You have to check. I'm speaking English. There is what's called as constitutional right. There is what's called as sisi kwani us, are we not Kenyan? It is really wonderful, really wonderful and ignoring.
Let us surrender our ID card.
Why are they neglecting our rights?
Let us surrender our ID cards.
We shall surrender our ID card. We are not a Kenyan. We are not part of Kenyan. If we are part of Kenya, BB1 Border Point 1 is yani, it has been established in 1972. Some of the guys who have scholars who have completed Border Point 1 primary school used to be the guy who has retired, Abdirizak Hussein Farah. He was our staffing officer, Mandera, all of Kenya. Abdirizak Hussein Farah has retired. He has completed this school. They are commissioners. They are what do you call us? Regional commissioners in education. The Rift Valley commissioner now is hailed from this place. The one from Garissa hails from here. Unaona? So are we not Kenyan? You guys, you are killing us. We are innocent. We have no power. So if the president wants, he is the one who we have elected him. If he is not taking our care of our problem, then we are not Kenyan. Short and clear. Remove them, these guys, wherever they want to go. If they want to go, there is a red area in Kenya, they stay there. If not, let them go to Somalia. Let them not kill us, our innocent.
Kuna mamilitias ya Jubbaland ambayo zinaishi kwetu hapa. Kuna watu wetu wameumizwa, kuna watu wetu wamekufa juu ya vita zao. Serikali ya Kenya ndio ameleta, amepatia ardhi, wako kwa shamba zetu na watu wetu wamesha displaced. Hakuna watu hapa, kuna wachache zingine wamekuwa wameenda kwa nchi zingine kama Suftu, kama Somalia. So tunaomba serikali yetu ya mkuu Rais Ruto atuchukulie hizi militias kutoka sisi, na tunashukuru kwa Gachagua ambayo ameongea juu ya hii militias na serikali wanasema hawako kwa nchi ya Kenya, lakini wako bado kwa boda zetu kwa nchi yetu. Tunataka wahamishe hiyo watu haraka haraka kuwezekanavyo.